Bwana, Jumanne nyingine, Jumanne ya mwezi wa 10. Tunasema Jumanne safi kabisa. Mimi naitwa Juma Ayo na kukaribisha kuzipitia kurasa mbalimbali za magazeti asubuhi ya leo. Mshahara umeshaisha. Kwa sasa hivi mambo ni magumu. Maisha yameanza kuwa magumu, lakini tunapambana nayo hivyo hivyo mpaka kieleweke. Kama nilivyokuambia, hii ni Kishamba TV. Niko na Double T, Teddy Tino. Mambo mazuri kabisa.
Juma, wewe ndo unatumia mshahara siku mbili. Yaani wenzako ndo wamepewa mshahara juzi, wewe unasema mshahara umeshaisha.
Si mambo ni mengi. Watu wamekaa hivi mdomo, kaa hivi hadi
Yaani ukipokea tu ishaenda huko, ishaenda.
tuma na kutolea. Mbona umeituma kavu kavu? Hiyo ndo tabia yenu, mwache hiyo tabia na sasa hivi tutadili na ninyi. Tuna magazeti manne mikononi mwetu hapa.
Kabisa kabisa, kuna gazeti la Nipashe, lakini pia tuna gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, tuna gazeti la Mwananchi, tuna gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani.
Uteuzi umekuwa mwingi sasa hivi, unaamka asubuhi, unalala usiku ukiwa mtangazaji wa Kishamba TV, asubuhi unakuwa katibu wa UVCCM.
Hivi Juma, asubuhi naamka. Juma, kwenye hujakumbua kwenye uteuzi?
Claudio analala usiku ni cameraman, ni msemaji Ikulu.
Kameramani asubuhi.
Tuanze na gazeti gani?
Tuanze na gazeti la Mwananchi Juma, tuambie bwana.
Okay, gazeti la Mwananchi hapa nikishikilia hapa gazeti hapa, kuna habari hapa unamuona, namuona Joketi hapa. Yaani ni mambo ni bau bau hapa.
Mambo ni mengi kweli kweli.
Mengi. Kibarua kigumu sasa cha wasubiri Joketi Lulandala. Hawa ni watu ambao CCM inasuka ile safu yake.
Uteuzi juzi umepita hapo.
Uteuzi juzi. Maumivu ya moto, chanzo mazingira ya kuzuka kwa moto Kariakoo bado utata. Eneo lililoteketea mnadani lina mgogoro wa umiliki, ladaiwa kuuza mali za wizi. Chalamila awavaa wafanyabiashara akiagiza polisi kuchunguza. Wataalamu wa majengo waonya Kariakoo si eneo salama majanga yanapotokea. Ile eneo watu vitu vyao vimechomeka.
Moto unaweza ukatokea kidogo tu lakini ukasambaa kutokana na mazingira na jinsi yalivyo.
Sasa mimi shida yangu ni moja. Inaanzaje? Yaani moto kumpata anayeanzisha swala la moto halijawahi kuwa jepesi.
Kama sikosei ni mwaka 2017 ripoti ya CAG ilizungumza kuhusiana na mazingira ya Kariakoo kwamba huenda yakatokea matatizo makubwa, kwa sababu hata linapotokea jambo kubwa uwezo ukavuka kwenda upande wa pili, ukiacha hizi barabara za barabarani ambako magari na watu wanapita, kwa sababu vile vichochoro vile vimefungwa.
Pili.
Ndio unakwenda kuokoaje?
Ni kweli. Na si unaona wanasema kwamba kwa utafiti waliofanya pale sio sehemu salama sana.
Huko nyuma ripoti ya CAG ilisha ripoti na haijafanyiwa kazi.
CAG alisemaga.
Alisema ndio.
Basi jeshi la polisi wanasema Chalamila anamwambia anaomba wajipange.
Jipangeni.
Gazeti hili la Mwananchi, ukilipata gazeti hili utaona kuna uteuzi wa Matinyi ulivyoibua wadau wa habari, lakini pia Joketi naye sasa sio mkuu tena.
Nimeona pia ndege mpya hiyo.
Ndege mpya hii nayo lazima niseme Boeing 737 Max ya ATCL inayotua nchini leo kuongeza ufanisi. Hii ni ya mizigo Au itakuwa inabeba.
Hiyo? Hapana, hiyo ya abiria.
ATCL sasa hivi wako vizuri.
Wako vizuri, wanashusha midege tu.
Matumaini makali ya mgao yakipungua.
Umeme. Ila kama sasa hivi wamepunguza kidogo.
Mi Goba kule sasa hivi usiku inakuja inatoka dakika kwa sasa hivi tunakimbizana na nguo unanyosha. Kwa hiyo
Ukirudi nachukua pasi ndio kunyoosha. Tayari kweli kweli.
tuambie gazeti la Nipashe.
Na kamata gazeti la Nipashe kama ambavyo linatazamika ukurasa wa mbele namna hii, na Juma, habari kubwa hapa limeandika kiharusi tishio.
Tishio. Kiharusi
Takwimu za wagonjwa hospitali ya Kibaigwa za shtua.
ya
Ukurasa wa pili taarifa hii inapatikana.
hospitali ya ni nini? Kibingwa.
Kibingwa.
Watu wa Kibaigwa wasije wakaanza kukimbia mahospitalini. Kiharusi ni tishio. Kiharusi ni nini?
Na habari picha hapa inaonyesha daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo, mishipa ya fahamu, Dr. Henry Humba kushoto akitoa matibabu katika hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma hivi karibuni. Ndio.
Lakini hospitali kama ya Benjamin Mkapa sasa hivi nasikia kuna wataalamu wazuri kabisa.
Yes, mambo ni mazuri kabisa kule.
Mambo ni mazuri.
Habari nyingine, Juma, moto Kariakoo, ngoma ngumu, ukurasa wa 3 tunakwenda kupata taarifa hii kama ambavyo tumetoka kujadili taarifa hii kwenye gazeti la Mwananchi. Habari nyingine pia ni ukinyoa kiduku, kuvaa kimini, faini yake 50,000. Ukinyoa kiduku, ukivaa kimini, faini yake 50,000.
Wapi?
Ukurasa wa pili.
Ukurasa wa pili tujipatie.
Nipashe.
Kiduku.
Juma, wewe una kipara, wewe una
Mimi nina kipara na ukinyoa kipara unapata 50,000 faida.
kipindi tunasoma shule ulikuwa ukinyoa kipara unachapa fimbo.
Ndiyo nakumbuka. Hivi walikuwa wanatafuta nini kipindi kile?
Ukinyoa Ukinyoa kipara unachapa fimbo, nywele zikiwa ndefu unachapa fimbo. Mnataka nini?
Sasa hivi ukinyoa duku ufaini 50,000.
Kiduku 50,000 ukivaa kimini.
Hapo kameraman wetu faini tayari.
Nayo tena 100,000.
Lakini pia kwenye bwanze na kimini viduku vingine vimekaa tu vizuri kama nani?
Juma.
Kama ndege aina ya kasuku.
Mbona wewe unyoi?
Lakini kimini mtu anapita mbele.
Si ndo maua ya mjini sasa hayo?
Hamna, mimi kimini hamna. Tena mimi niwaongeze na kitu kingine hapa. Ukivaa tumbo kati.
Tumbo kati.
Si nani? Vipedo, pedo nani?
Crop top.
Hiyo ndo hiyo crop top ndo hiyo.
Tumbo kati.
Ndio. Wewe umevaa hapa kitovu kiko nje. Hiyo nayo faini yake iwe 50,000.
Wewe Juma unatafuta kupigwa mawe wewe.
Serikali inaiunga mkono kwenye hilo.
Habari nyingine hapa ziko nyingi kweli kweli ni matatani kwa mauaji ya baba yao kisa kuoa mke wa pili. Juma, kuwa makini kweli. Maofisa ugani walia kupewa pikipiki bila fedha ya mafuta.
Baba Medaja.
Kuna hii ya mauaji ya baba kisa kuoa mke wa pili, alafu kuna hii maafisa ugani walia kupewa pikipiki bila fedha ya mafuta.
Kwani mafuta.
Juma, lakini hata kama ingekuwa nini, Juma wewe unapewa pikipiki alafu chombo cha moto alafu hakuna mafuta, unataka nikupage?
Yaani wewe ushapewa pikipiki ushindwe kuweka mafuta. 3,000 tu upeleke uondoke na pikipiki. Gazeti la Mwanaspoti hii inaandika habari za michezo.
Ndio, ndio. Kabisa kabisa.
Gamondi na shusha chuma kipya, Mzize atoa siri ya Msenego. Unajua wanakwenda afu Yanga wana ratiba ngumu ujue. Nyie hiyo waandishi hamtaki kusema.
Ratiba gani mtujuze?
Yanga wana ratiba ngumu, wanacheza Mbeya baada ya siku wakimaliza siku tatu mbele wanatakiwa wameshafika Dar es Salaam au Mwanza.
Kesho Dar es Salaam. Mwanza, Mwanza, Mwanza.
Sio wanaenda kucheza mechi gani huko?
Kuna shida kwani?
Ndani ya siku tatu watatrain saa ngapi? Waandishi hiyo hamsemi.
Kwani ndio msimu wa kwanza kutokea ratiba ya namna hii?
Ndio maana sasa siku wakipoteza mechi msije mkawachukulia poa.
Kagera Sugar amekutana na hiyo ratiba kwenye mechi ya kwanza mpaka mechi ya pili mpaka mechi ya tatu. Hamjazungumza waandishi. Mtaka tuje kupiga kelele kwa Yanga?
Hiyo na tukusema.
Hamkusema ndio.
Kuna habari hapa mtazamaji, leo Jumanne Dodoma Jiji na Azam saa 1 usiku Jamhuri, lakini pia wanasema ni
Juma, kabla hujaendelea, huo uwanja nimeumisi sana. Jamhuri Stadium Dodoma.
Kule si una nani, una mambo yako. Ni wa viungo au yeye? Hapa kuna inauliza kwamba ni wa viungo au yeye. Hapa inaonesha hapa kuna Saido na muona hapa pia Ngoma Fabrice. Lakini pia Dabo Bajana wa Tibwana Azam FC.
Imekuwaje tena? Dabo na Bajana, kocha na mchezaji wake.
Wale lazima watibuane.
Kwa nini?
Mimi nakwambia yule Dabo yule.
Wewe unajua kitu gani ambacho kinaendelea?
Yule Dabo alitibuana na mchezaji huko Morocco. Yule Dabo naye yule. Hadithi ya mwanamke ndani Dar City yawekwa historia. Unaweza ukajipatia gazeti hili la Mwanaspoti ukajipatia.
Juma, nimeshtuka kidogo, leo kuna UEFA.
UEFA ipo
Leo ni Man U na Galatasaray.
Man U anajipigia tu.
Juma, subiri kwanza. Unaizungumzia kwanza, unaizungumzia Man U ama Manchester United?
Man U.
So Manchester United.
Man U inajipigia tu kwa Galatasaray.
Lakini Manchester United itafungwa na Galatasaray.
Ya Simba Yanga kukutana na CAF, na sasa hivi Yanga anakuambia tunawataka kwenye group. Simba nao wanasema CAF tusikilizeni, mtupe hao kwenye group.
Afu poti zao Simba yuko poti ya pili, Yanga yuko poti ya tatu. Huenda wakakutana.
Na mimi nao wakutane, na wakikutana tunapanda ndege kwenda Tanzania kucheza nini sasa?
Lakini pia Simba huenda
Si Simba lazima mtu amfate mtu ugenini, alafu mtu atakuja nyumbani.
Tutapanda ndege. Naamini tutapanda ndege. Alafu pia Simba huenda wanaweza kukutana na Jwaneng Galaxy.
Wale walio nani? Wale hamna lolote.
Wabotswana wale.
Habari huko kwa wanasemaje kwenye
Habari Leo Bwana Juma, habari kubwa limeandika RC msianze kuwadai waliounguliwa da. Asema hatarajii benki ziuze mali zao kutokana na mikopo.
Sasa benki si wanataka hela yao? Kwani benki ndio wamechoma moto?
Sasa mimi ni duka limeungua. Mimi nakulipa nini? Nakulipa nini Juma?
Wakati ulipokuwa unakuja kuchukua duka lilikuwa lijaungua.
Nilikuwa na biashara yangu.
Mimi benki unatakiwa unipe mrejesho, rudisha mzigo.
Kwa hiyo benki yenyewe haijui kama umepata matatizo.
Sisi mfano kama mimi ni manager wa benki, tunataka hela. Kama duka lako limeungua Kariakoo, pole. Mwishoni mwa mwezi huu Tunataka mrejesho wetu milioni 5, milioni 5 uliochukua na ulikuwa unarudisha na riba ya milioni 2 juu, turudishie hela yetu.
Juma, unataka kupigwa mawe. Juma, unataka kupigwa mawe na watu wenye hasira.
Ah.
Samia akonga nyoyo uteuzi wa Matinyi.
Matinyi anazungumzwa eh?
Nape TEF wasema ni mtu sahihi wakati sahihi.
Alinyi si alikuwa mwandishi?
Ukurasa wa pili.
Sasa hivi si ndio anaenda kuwa msemaji wa serikali.
Msemaji ndiyo. Ndiyo.
Pale watu walisema, watu walifikiri labda kina Kikeke wanakaa pale.
Wanaweza wakakaa pale. Na kila mtu alikuwa anajua ni yeye.
Na wengine walijua ni mimi naweza nikaingia pale.
Mimi mwenyewe nilipata surprise. Lakini mambo yamekuwa tofauti bwana.
Mambo yamekuwa tofauti, lakini ningeingia mimi
Juma ungeingia wewe. Mimi leo hii ningekuwa tunajimwamba fai barabarani.
simu ningeshabadilisha. Mngeomba mngetuma email kuniomba appointment. Unajua ninyi mnapenda advantage, acheni na hiyo kitu kwamba unakuja tu unakuta walinzi wako pale, dada wa reception yuko pale, unapita tu. Mimi naenda kwa ndugu yangu Juma, hiyo haipo.
Ndio, mimi nenda kwa ndugu yangu Juma ndio.
Gazeti la Tukimbizane
Kabisa kabisa. Tukigeuza huku nyuma, ukurasa wa nyuma Habari Leo, Robertinho atambia makundi.
ukurasa wa nyuma.
Ulimuona Robertinho kwanza tu baada
Eti baada ya mechi lete mkono, wakaweka hivi.
wakaweka hivi na kuambiwa wameweka hivi. Ndo umoja, lakini ndo tujue kwamba benchi la ufundi lina umoja.
Kwa ule mpira ndo muweke vidole viwe 20 hivi. Wewe.
Kwani Juma kupongezana kuna ubaya?
Ndo hivi. Kwamba kama vile mmecheza mpira mkubwa, abadilishe mfumo.
Si ndio alikuwa anapongeza? Kwa hiyo Simba hawakuwa na haja ya kwenda kupongezana.
Pale no mnapongezana.
Hawakuwa mpira.
Sasa unajua mkiweka hivi hapo mnafanya hivi.
Maana kuna boli limetembea.
Boli gani bwana? Robertinho
Kocha Singida alia na wachezaji wake. Rafiki yako Juma Swanzurimo.
Mimi Swanzurimo sio rafiki yangu.
Unamkana hapa. Unamkana. Bwana Yanga kamili yaifuata Ihefu na sisi tutakuwa pale Mbeya.
Mnajiandaa kwenda Mbeya?
Huu ni mguu wa kutoka huu.
Mniletee mchele safi wa Mbeya.
Wala usijali.
Mtakuwa na Claudio pale Mbeya. Kila laheri.
Na umeniambia kuna connection moja kubwa sana utanipatia.
Na wapa connection kubwa sana pale, mtapata msosi, mtalala, mtapewa mchele na mtaniambia kitakachokuwa kimeendelea.
Kwa hiyo
Onana langoni tena kwa Galatasaray.
sawa sawa.
Kwenye mechi ya Galatasaray Onana yuko golini.
Bwana leo tena bwana huyu bwana hata ajitahidi basi aondoke hata na clean sheet.
Dabi kunufaisha mashabiki 50 ni vita vya rekodi historia makundi CAF. Timu zote za Tanzania zimeshaingia katika hatua makundi. Gazeti la Mwananchi ukurasa wa nyuma.
Nikimalizia gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma limeandika Simba Yanga zanukia kuvaana makundi CAF, kama ambavyo tumetoka kujadili Juma, wanaweza wakutana kwenye makundi pale na itanoga kweli kweli.
Wanaweza kukutana
Mimi natamani iwe hivyo, tunashuhudia dabi hizo hatari, tunapanda ndege kwenda Tanzania.
mbili.
Robertinho sabu ya Boko alimwagia maua
Nashukuru Boko wangu kafunga. Boko alifunga.
baada ya mechi juzi, kamwaga maua nakwambia, akasema ah.
Cross ya Boko. Nikasema we Robertinho wewe.
Lakini si wameenda makundi.
Bwana tumemaliza eh?
Tumemaliza sisi
Basi hatuna cha ziada asubuhi ya leo. Tulikuwa na magazeti manne hapa, Mwanaspoti pamoja na Mwananchi,
kabisa kabisa. Habari Leo pamoja na gazeti la Nipashe.
Nipashe, yes.
Sisi tunaondoka, mtazamaji wa Kishamba TV, shukrani sana kwa yale ambao ulikuwa nasi tokea mwanzo mpaka hivi sasa tunafikia tamati.
Naam.
Nilikuwa na Juma Ayo, jina langu mimi ni Teddy Tino. Tukutakie siku njema, endelea kufuatilia Kishamba TV.